Habari, nipende kuchukua nafasi hii tena kukaribisha katika mwendelezo wa masomo yetu ya uimbaji sauti na mziki. Leo ni mwendelezo wa somo linalosema afya ya sauti. Sasa leo tutaangalia afya ya sauti sehemu ya kwanza C. Koo la mwimbaji bado linatakiwa liendelee kuwa na unyevunyevu masaa yote. Hilo usilisahau. Sahau yote lakini usisahau hilo ya kwamba koo la mwimbaji linatakiwa liwe na unyevunyevu masaa yote. Tumekwisha kuona vitu ambavyo vinaweza kukusaidia koo lako liendelee kubaki katika hali ya unyevunyevu. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia baadhi ya matunda ambayo unaweza ukatumia yakakusaidia koo lako kubaki katika hali ya unyevunyevu na ukawa salama kabisa katika uimbaji wako. Tikiti maji ni tunda ambalo lina maji karibu 90%. Nadhani wewe mwenyewe unalifahamu tikiti maji. Ndio maana linaitwa tikiti maji, yani lina maji. Sasa ili tunda waimbaji tunashauriwa pia tulitumie kwa ajili ya afya zetu na kwa ajili, kwa mujibu wa somo, litakwenda kwa sababu lina maji, litakwenda kufanya koo lako liendelee kubaki katika hali ya unyevunyevu. Pia utaweza kutumia tunda linaloitwa apple. Apple pia ni tunda moja zuri sana ambalo unaweza kulitumia koo lako likabaki katika hali nzuri ya unyevunyevu masaa yote. Na kitu kingine ambacho tapenda kukushauri ambacho utumie, tumia chai ya asili, tunaita chai ya asili. Ile chai ya unatumia majani yale ya kupandwa yale yanaitwa mchaichai. Panda nyumbani kwako au sehemu unayoishi, panda tu ile yale majani yanaota vizuri. Kwa hiyo tumia chai ya mchaichai, inaitwa chai ya asili. Ile ni nzuri sana, itakwenda kufanya koo lako linabaki katika hali nzuri, hali ya joto ile chai inalipa koo lako joto zuri ambalo linahitajika katika afya ya sauti. Kwa hiyo ukitumia hivi vitu vitatu kwa mujibu wa somo hili la leo, tikiti maji, apple na hii chai ya mchaichai, koo lako litaendelea kubaki katika hali nzuri ya unyevunyevu na wala hautapata shida yoyote. Ninaamini mpaka hapo utakuwa umeelewa, fanyia kazi katika kipengele hiki cha afya ya sauti sehemu ya kwanza C. Na kama utakuwa na swali lolote tuandikie chini, nasi kwa uaminifu tutakujibu. Nipende kukutakia mafanikio mema katika mafunzo haya na Mungu akubariki.